Miongoni mwa jamii za wafugaji haswa kaunti ya Pokot Magharibi imesababisha wanawake kujiunga kwa makundi ya kuchangisha fedha katika kujiinua kimaisha katika kijiji cha Karon huko Kacheliba. Mwandishi wetu wa kaunti hiyo Andrew Juma alizuru mojawapo ya makundi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Changamoto za umaskini ambazo mara kwa mara huwa zinaandama jamii ya Pokot, haswa kina mama ambao wanatoka maeneo ya wafugaji, zimeweza kuwafanya kujiunga na makundi ambayo wenyewe wanayaita silk, makundi ambayo huwa wanachangisha fedha, fedha ambazo huwasaidia kuweka miradi mbalimbali maishani, ikiwemo kuweza kuwasaidia wanao kupata karo ya shule. Swala ambalo wanasema kwamba kulingana na wao, waume zao wamekuwa wakiwaachia mzigo huo. Sasa wanasema kwamba fedha ambazo wanazipata zimekuwa zikiwasaidia kuweza kukidhi mahitaji yao.
Sasa hii kikundi tulianza su kama wamama, tukakaa chini na tukasema tufanye kitu yenye natusaidia kwa maboma, ili watoto wetu wakitoka shule itusaidie tuende haraka tuende tuombe, alafu tulipe our school fees. Hiyo sasa ndio mzuri, sasa ikatusaidia kama wamama. Mtoto akikuja kwa haraka tunapata pesa na tunalipa watoto yetu.
Wazee wa siku hizi wamewacha kukua responsibility zao. Wengi wana zurura zurura huku mtaani, wanaenda kucheza pool, wanaenda kunywa pombe, wanawacha wamama wakiteseka na majukumu yote ya school fees, ya chakula. Kwa hivyo ukiempower mama hizo pesa kidogo, hata kama ni 5,000, ataenda atumie hiyo pesa vizuri. Ndiposa mimi kama kiongozi napenda kufanya kazi na wamama kwa sababu wamama ni watu waaminifu.
Wakizungumza katika eneo la Karon wakati wa kuwasherekea kina mama hao, viongozi mbalimbali waliweza kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inapoendelea na kuweka fedha za kuyasaidia makundi ya kina mama, itakuwa ni bora iwapo makundi kama haya ya kina mama ambayo yamekuwa ikijitegemea yataweza kupata mgao huo katika kuhakikisha kwamba wanaweza kujiendeleza katika maisha yao ya kila siku, ikiwemo kulipa karo za wanao.
Na hii inaenda sambamba na ile mipango ya serikali ambayo tuko nayo ya Kenya Kwanza, kwamba wakati ambapo tulikuwa tunatafuta kura tulisema kwamba tutakuja kusaidia mahasla, tutakuja kuwasaidia wale ambao wako chini, tuweze kuwalete juu. Na ndio unaona sasa serikali hii kupitia viongozi wake wamejituma sana kuhakikisha kwamba wanasunga Kenya hii kufanya empowerment.
This is actually a self-help group. Wenyewe wamekusanya pesa zao, wenyewe wametuita ili sasa siku ya leo wapate sasa tupate kuwaongezea kile kidogo tuko nayo, na wapate sasa kuangalia savings yao kwa hiyo muda yote imefika kiwango gani, na waweze sasa kugawa among themselves.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Karon, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, asante sana Andrew Juma, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 22 baada ya saa 5 za asubuhi kutimia, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo, maana hii leo ni ile siku ya kuchambua vitabu vya fasihi andishi. Na pia mtazamaji, leo hii ninayo fahari ya kuwa naye MC Exodus, wengi wanamfahamu pale TikTok kwa kila wakati kusema eh. Sasa hii leo atatuambia kama yuko na matatizo ya kusikia basi.